Guys, kuna huyu mzazi wa Utumishi Girls ambaye aliweza kudisown mtoto wake akasema, kaa ulichoma wale wengine ukawachomea kwa dormitory, ni kama ulikuwa umeingia kwa Illuminati. Na hii si ati tabia ati imeanzia kwa huyu msichana ati hapa hata.
Mimi ningesema hao watoto wenye walichoma wengine, juu walifanya kitu yenye wanajua. Ningekuwa ni mimi, ningewaweka pamoja tena nao wachomeke. Kabisa. Singebembelezana nao. Wasikie uchungu yenye wale walisikia. Unajua mtu kuchoma mtu kama na angali hai ni ngumu sana. Ama kama wanaona ni ngumu kufunga juu hao watoto ati wanasema miaka bila wale walikuwa wanafanya, walikuwa wanajua miaka yao bado ni ndogo. Hao watoto kitu watafanya wanyongwe. Hey, wanyongwe. Sisi hatubembelezi sahi Kenya. Au yenye walifanyia wenzao tena nao wapitie hapa. Tutawanyonga, hakuna kujali. Hata mimi wakinipatia tu time, wanionyeshe mahali hao watoto wako, naweza enda wanyonga moja kwa moja. Hakuna haja ubembeleze watoto. Huyu mzazi angejua anasomea, anauza ng'ombe na anapeleka ng'ombe ingine shuleni. Unajua ni kitu kingine mbaya sana. Afadhali angeacha ni ng'ombe yake kwa boma akamua maziwa kuliko auze ng'ombe na apeleke ng'ombe ingine shule.
So mzazi wake ametokelezea akasema, mimi nikipatana na huyo msichana ati anamaliza. Sasa imagine mzazi anaongea na uchungu, anasema atamalizia mtoto wake. Kumbuka hii ni video ambao Citizen hawaku expose. Interview ilifanyika lakini hawaku expose. Nataka tuisikilize dakika kidogo and then tutaweza kuijudge.
Mimi ningesema hao watoto wenye walichoma wengine, juu walifanya kitu yenye wanajua. Ningekuwa ni mimi, ningewaweka pamoja tena nao wachomeke.
So guys, after listening to that particular video properly, unaona venye huyo mzazi ako so bitter, but siwezi onyesha sura ya mzazi mwingine hapa because jana after mazishi ilipofanyika on 12th June on Friday, today it's on Saturday, but jana wakati hiyo video iliweza kuanza kusambaa sambaa hivi chini ya maji, watu wanasema, "Oh, this is so sad," because watoto wanaonekana wakimarch kwenda kuzika wenzake. Huyo mzazi at that particular moment ni kama alishikwa na mori akajiuliza, "Guy, kwani mimi nilizaanga criminal ama ni mtoto wangu alibadilishwa?" And you know it is so sad that watu wanasema viboko vinafaa kurudishwa because watoto wako na indiscipline. But wacha nikuambie, it's not that indiscipline. Ile gap imekuwa ni kuna watoto wamekuwa vichwa ngumu, mang'aa, hawasikii hata ukijaribu kufanyaje because wameingia kwa cult. Kuna lesbianism, kuna gayism kwa hizi shule, yani kuna hizi vitu ambazo zinafanyika. So juu nimekuwa nikifuatilia hii story ya Utumishi Girls chini ya maji, nimekuja kugundua okay, so ilikuwa beef ya principal na a certain team ya lesbians, a lesbians community, because kila shule inakuanga na ulele. Shule ya girls inakuanga na malele, shule ya boys inakuanga na magays, ni kitu inakuanga tu, na ndivyo nimekuwa nikisema if the government can do away with this particular system of boarding schools, alafu waweze kuleta day schools ambazo madem na machali wana interact together, tunaweza ondoa shida moja, shida ya watu kufinyana huko, sijui hata niseme aje. Yaani dem anafinya mwenzake, maboy kukulana peke yake. You know that is crazy. Hiyo ni crazy. Alafu to introduce this particular segment that mzazi mnafaa kukaa chini na mtoto wake to understand her feelings and to be able to take her through the journey because saa zingine mtoto analia vitu za ufala, anaona it is not yet that time, anasikia kokutu, anataka kwenda kudinyana. Kuna vitu kaa hizo, anaona kaa anakaziwa, especially the teenagers. Wazazi wenye wanalea teenagers huanga wanasema, and kama unalea teenagers huko bado unasema this is the toughest journey as a parent.
Ile ingine sijui ya kupanguza nini, kuchange diapers, hizo haikwangi tough kama this particular stage. Mtoto anakupatia stress, unasikia kaa utawazimika. Now, nataka ujiweke kwa viatu za ule mama ambaye anasema ati akishika mtoto wake anaweza mmaliza. So unaona hata hawa watoi wameprotectiwa na court because wazazi wengine wako na machungu, wanasema, "Hey, kama ulichomea wale wazazi wengine watoto, si wewe ni kumaanisha wewe ni mnyama na wewe ni muuaji, ati because ulikuwa na misunderstanding." Because unajua ile shida iko hapa, kuna CCTV footage ambayo iliweza kureleasiwa na Citizen TV ambayo ilikuwa inaonyeshana venye hawa wasichana walikuwa wanacheka, wengine wakichomeka. Alafu kuna the original footage yenye haikuonyeshwa, na hiyo hata ni video hamwezi ona kwa mtandao. Hiyo hata mimi siwezi waekea because hiyo tena ni kukosa ethics, ambapo watoto walipatikana kwa kona moja wakiwa wamechomeka, wamekumbatiana kwa kona. Hapo ndipo walikuwa wanajaribu kufungua mlango. Hiyo mlango ilikuwa imefungwa and it is an emergency door. So hata mi nasema kuna action ambayo inafaa kutekiwa kwa huyu principal wa Utumishi. Amekuwa akikwepa kwepa, akiulizwa mastori anaanza kukua emotional. Zile interview zote ameweza kuhojiwa, ako so emotional ati haezi elezea the story. You know, hiyo ni kitu ina ni make nikuwe disappointed kiasi, because tell me, why are we not taking the actual responsibility? We are not asking these particular teachers, okay, nyinyi mlijuanga kuna ngori, hii mlango inafaa kufunguliwa, but yet mkaendelea kuifunga na kufuli ati ili wasichana wasipotee. Hiyo kona, because kulikuwa na accumulation of carbon dioxide. Carbon dioxide ni ile gas huanga tunatoa, si yenye huanga tuna breathe oxygen, tunatoa carbon dioxide. So carbon dioxide especially kutoka kwa moshi ya mattress. Kama ushaiona mahali kumewashwa mattresses, unajuanga ile moshi inatokanga kwa hiyo kikitu. Na kama wewe hujui, nataka uchukue kapiece kadogo ka mattress, uende ukachome, alafu ukazime. Uniambie ile moshi inakuanga hapo kama unaweza survive ukiweza fungiwa room moja na hiyo gas yenye inatoka kwa hiyo kitu. Kumbuka hizi ni vitu zimetengenezwa na chemicals. So wasichana wengi walikufa because of suffocating. Because kuna wengine wamefanyiwa postmortem ili, because gava ni gava, lazima ifanye uchunguzi halisi, isikue ati hao walikuwa wamekufa before hata dorm ichomeke. You know, kuna mambo huanga zinafanyika hivyo ili kufichilia story. So lazima postmortem ingefanywa kwa zile miili ambazo zilikuwa in a condition zinaweza fanywa, but kuna zingine zilikuwa zimeungua vibaya. I don't want to exaggerate anything, but kuna miili ilikuwa imechomeka vibaya. When I tell you bad, it is so bad. You know, mi niko kwa a certain room ambao naweza tumiwa video na one or two journalist to just see the situation how it is. But wakati watu huanga wanaanguka na ndege, miili yao huanga inaonekana. But ya hawa kuchomekea kwa dormitory ilikuwa worse. Yaani hii ni ile maiti nishawahi ona craziest. Unaangalia hivi unajiuliza, oh, seriously? Kuna watoto walikuwa responsible kufanya hii kitu ikafanyika? Surely. And we are just here as a country, we don't have a problem with it. Enyewe hii nchi iko na kashida. Maybe uongozi ndio mbaya, maybe leadership ndio mbaya, ama tumekuwa too reckless. Another sad thing lazima niongelee hapa ni venye nimeona governor wa Nakuru ambaye anaitwa whatever, Susan Kihika, ameweza kunijikasirisha sana. Naona Susan Kihika anapatiwa microphone, but ile kitu inaenda kutoka kwa mdomo yake hata hai make sense. Badala upatie wazazi pole, uko pale kutumia ile platform kujielevate kisiasa. Oh, hata ile fire engine ilitumika ni Nakuru County, sijui mnaona serikali ya UDA inafanya kazi. Shut up, uka haha. Why are you giving us those particular narratives?
Those are not the narratives that we need to hear. That is being useless. You are not taking even responsibility of your own actions. Shame on you, by the way. Shame on you. Wacha. Very nice.